Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Dr. John Pombe Magufuli, kutokana na majukumu mengi imempendeza kunituma kumwakilisha, nami nimefarijika leo kukuta majeshi yetu ya kanda yetu ya Afrika Mashariki na Kati kwamba tuko pamoja kwenye mikakati mbalimbali. Nimetumwa nilete salamu zake kwenu, na hivyo mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia sana. Mheshimiwa Rais anawatakia majadiliano mazuri wakati wote wa mkutano huu mkuu wa 21 wa wakuu wa polisi wa nchi za Afrika Mashariki mwa Afrika. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha nchini wakuu wa polisi wote mliohudhuria pamoja na wageni wengine wote waalikwa. Tunawashukuru sana, kwani pamoja na uzito wa majukumu mlionayo bado mmeweza kutenga muda wa kuja kuungana nasi baada ya kuwa mmekubali mwaliko huu wa kuja hapa nchini Tanzania. Aidha, natambua kuwa lengo la kujumuika nasi ni kupata mrejesho wa mafanikio yaliyopatikana, amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Hivyo katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki tunategemea sasa utekelezaji madhubuti wa mipango na mikakati mnayojiwekea ninyi wakuu wa jeshi la polisi wa ukanda huu iwe inalenga katika kuleta utulivu zaidi kwenye nchi zetu. Tukifanya hilo, tutapata mafanikio makubwa katika kila nchi. Kwa lugha nyingine, mnayo dhamana na deni kubwa kutoka kwa walipa kodi wa nchi hizi mnazoziongoza kuhakikisha kwamba walipa kodi hao wawe na matumaini makubwa na nyinyi katika kulinda mali na usalama wao, katika kuendesha shughuli zao za maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii bila hofu yoyote. Kwa mantiki hiyo, mkutano wenu huu utakuwa na maana zaidi kama mtatoka na maazimio yatakayofanya ukanda wetu kuwa salama zaidi na kuwa wa amani zaidi, na kwamba amani hiyo lazima iwe inalindwa na sisi pia. Na hii ndio salamu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ameniomba niwasihi mtufikishie salamu zetu huko mlikotoka, kwa wakuu wa nchi, viongozi na watendaji wote na wananchi kwenye maeneo yenu, kwamba Tanzania ni nchi yenu rafiki. Ndugu wakuu wa jeshi la polisi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, vyombo vya habari, baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kuwa mkutano wa 21 wa shirikisho la wakuu wa polisi wa nchi za Mashariki mwa Afrika, yani EAPCCO, sasa umefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mimi Simon Nyakoro Sirro, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, kwa unyenyekevu na uaminifu mkubwa nakubali kupokea majukumu haya ya kuwa mwenyekiti wa EAPCCO kwa kipindi cha mwaka 2019-2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yangu kuwa ushirikiano wenu katika kipindi changu cha uongozi kama ilivyokuwa kwa mwenyekiti aliyemaliza muda wake na wengine wote waliowahi kuwepo, kwa pamoja tutafanikiwa kufikia matazamio na malengo tutakayojiwekea ya kulinda usalama wa raia na mali ndani na nje za ukanda wa Mashariki mwa Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatambua kuwa hata kabla ya kuwa mwenyekiti wa EAPCCO mmekuwa mkinipa ushirikiano mkubwa pale tunapokuwa tunapokutana kwenye vikao mbalimbali vya utendaji. Hivyo sina shaka bali nafarijika kuwa tutaendelea kushirikiana kwa kiwango kikubwa zaidi nikiwa kama nafasi hii ya mwenyekiti wa EAPCCO. Ndugu mgeni rasmi, naomba mniruhusu Kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Lieutenant General Adel Ahmed, mkuu wa jeshi la polisi Sudan na mwenyekiti wa shirikisho la wakuu wa polisi Mashariki mwa Afrika aliyemaliza muda wake, kwa kazi kubwa aliyofanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kupitia ushirikiano kuwa nitaendeleza mazuri yote ambayo pia aliwahi kufanywa na wakuu wa polisi waliotangulia. Napenda kuhakikishia kuwa katika kipindi changu tutaendelea kuboresha ushirikiano pamoja, hasa katika nyanza za mambo yafuatayo. Kama mgeni rasmi alivyosema, swala la mafunzo ni la msingi, swala la operations za pamoja ni za msingi sana, swala la upelelezi, kubadilishana taarifa za intelligence, kubadilishana uzoefu kwa kiutendaji kupitia mazoezi ya command post exercise na field training exercise, kuhakikisha ushiriki wa wananchi zetu katika michezo ya majeshi kila mwaka, kuhimiza utekelezaji wa maadhibio yatakayofanyika yatakayofikiwa kwa kufanya ufuatiliaji wa monitoring, tathmini, evaluation, ukaguzi na inspection, na kuelekeza nini kifanyike way forward pale itakapobidi. Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuruhusu mkutano kufanyika.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.